Sisi Mafita Cup mwaka huu 2023 tumezindua leo ligi yetu hii tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2023. Itakwenda mpaka mwezi wa tatu tarehe 19 au mpaka tarehe 20. Vilabu vipatavyo 20 au timu zipatazo 20 za Tanga Jiji tayari zitashiriki, na tunaamini kwamba mpaka kufikia hiyo tarehe 20 tutakuwa tumekwisha pata mshindi. Lakini lengo letu ni nini? Lengo letu kwanza, tunahitaji vijana wetu wautumie mchezo wa mpira wa miguu katika kuleta hamasa kwa vijana wengine, lakini pamoja na hivyo, hembu waoneshe vipaji vyao kupitia timu nyingine, waoneshe vipaji vyao. Tunaamini kuna vijana ambao wana uwezo katika mchezo wa mpira wa miguu. Baada ya kuonesha uwezo wao, bila shaka kuna timu ambazo zitawahitaji. Hebu hizo timu kama kweli zina malengo na hawa vijana, basi viwachukue na watumie.
Na tukiwa tunafahamu kabisa kwamba michezo ni burudani, sio ugomvi. Lakini pia mchezo kama mchezo una mawanda mapana sana. Kwa njia moja ama nyingine, yani sisi kwa michezo hii sasa hivi watu labda kwenye maficho wanavuta aidha ni madawa, I mean kwa maana ya bangi au wanajidunga madawa, lakini tunapokuwa tunafanya mazoezi kama hivi, hiyo ndio njia moja wapo ya kufanyaje, ya kuzuia uhalifu.
Dhati ya michezo ni mafanikio. Yoyote anaocheza kweli mafanikio atapata. Na dalili ya kwanza kutaka kukwambia wewe utafanikiwa, ukiona umecheza uwanjani ukatoka una jeraha au umeumia, manake damu yako hiyo ni kafara, lazima utafanikiwa. Labda uwe tu na michezo mingine hovyo hovyo ndio utachelewa kwenye michezo lokaa sawa sawa. Kwa mimi niwatie moyo, chezeni kwa dhati ya Mungu na umwambie Mungu nataka ugali wangu utoke hapa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana kwa kuingia kwenye michezo hii, lakini kubwa niwapongeze sana ndugu zangu ambao wameandaa. Bila maandalizi haya ndugu zangu, vijana tena kutafuta michezo ovyo ovyo, utakuta mtoto wa kiume kakazana cheza baikoko, macho hajulikani nda Msambweni au nda Sahare namna hii. Hana mchezo mwingine mzuri. Kwa amua chague mchezo ovyo ovyo. Lakini hii michezo ikiwepo humu, maana yake vijana hawatahangaika na michezo ovyo ovyo. Leo wakuta mtu hana mchezo anamwende akae kozimeni. Ale Chabo. Wakuta mtu jicho la huku na huku halina ushirikiano wakati wote liko kwenye mwili mmoja. Kachagua mchezo wa ovyo. Lakini kwenye football hakuna hasara. Nawapongeza sana, Mungu awabariki sana.